Ambalo leo utanyamaza nalo kimya kwenye maisha yangu. Ongeza mkono wa Yesu Kristo aliye hai. Tikisa neiba, mwambie kaa sawa sawa leo. Mpe tena sadaka Yesu na makofi ya miguu kabisa. Leo tutakuwa na somo linaita Baraka na Mafanikio. Haleluya. Geukie neiba, mwambie niangalie kwenye uso wangu, unaniona ni wa mafanikio au nimechoka? Kuna watu wako katika nafasi zao au zamu zao kwa sababu kile kilichowafanya wasimame katika zamu zao hakipo ndani yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kitu kinaitwa asili ya kazi. Geukia neiba, mwambie asili ya kazi. Mwambie asili ya kazi. Jambo hili ni rahisi kutambua na kukumbuka kuhusu asili ya kazi. Tunaposoma katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na ya pili, tunaona jinsi Mungu alivyowajibika. Haleluya! Mungu aliwajibika wakati wa uumbaji wa dunia na yote yaliyo ndani yake, na katika sura hizo tunaona jinsi Mungu alivyompa mwanadamu kazi ya kuitawala dunia. Hujaja kustarehe duniani, kuna kitu Mungu amekutuma ukifanye duniani.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wake wa 28 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
na kila kiumbe chenye uhai
kiendacho juu ya nchi.
kinachoenda juu ya nchi.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nisome na kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 15. Mungu hakumwacha mwanadamu atawale tu, bali alimweka katika bustani hii ili ailime, yani alimpa kazi ya kufanya ndani ya bustani. Haleluya. Soma pale. Twende kwa
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili na mstari wake wa 15 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza.
Ndiyo, ailime na kuitunza.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Pamoja na hayo ya kumpa, alikuwa Mungu hakumwachia mwanadamu atawale tu, bali alimweka katika bustani hii ailime. Yaani alimpa kazi ya kufanya, ailime na kuitunza, si ndio? Sema amina, ubarikiwe sana. Pamoja na hayo yote, binadamu wa kwanza alipokosa, Mungu alimwamuru huyu mwanadamu, kwa jasho la uso wako utakula chakula, si ndio hivyo? Sema amina, ubarikiwe. Tusome Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 19. Twende kwa haraka haraka Qurani. Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari ule wa 19.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa 19 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula. Ulitwaliwa. Wewe ni mavumbi na wewe mavumbini utarudi.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe sana. Ningependa tutambue kuwa jasho ambalo linaongelewa hapo ni lile jasho la kufanya kazi tena kwa bidii. Haleluya. Kwa hiyo tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na mstari wa 9, siku 6 fanya kazi. Bwana Yesu asaidie sana. Usitende mambo yoyote. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Haya yote yanaonyesha kuwa Mungu ndiye aliyekuwa asili ya kazi na ndiye alikuwa akihimiza watu wafanye kazi siku 6, wala sio siku 5, wala sio siku 4, wala sio siku 3, wala sio siku 2 au moja. Ni siku 6 za kufanya kazi. Sema amina, ubarikiwe. Hebu muulize neighbor, pamoja na ambapo Mungu ametuamuru tufanye kazi, huu mwezi una kitu gani? Haleluya. Bwana, ambalo lilifanyika bustani ya Eden, bado mnatakiwa kufanya Kazi kwa jasho utakula. Haleluya! Kitu cha kushangaza, na malaika wanashangaa na mbingu zinashangaa na jopo lote la mbinguni kwako. Nini kimefanyika kwako? Nini kipo kwako? Asili ya kazi ni Mungu. Kwa nini unachofanya basi hata kwa jasho Mungu akasema na faida utapata, lakini mpaka kwa jasho hata faida upati, mpaka kwa jasho hata amani ya kazi upati, mpaka kwa jasho hata furaha ya kazi upati. Sema amina, ubariki sana sana sana. Ni magonjwa sana sana, ni vita sana sana, ni chuki sana sana, ni kuzoofishwa. Leo Yesu akutokee.